Baba, Poshy Queen tembo. Huyu Malaika huyu kifaru. Wewe usimuone. Harmonize ana shida kwenye mahusiano. Ana mbambamba kwenye mapenzi, ana shida kwenye mahusiano. Harmonize yuko tayari nusu ya benki ampe mwanamke hela.
Nusu ya benki. Chukua hiyo.
Anaingia miguu miwili kwa sababu anajua kabisa yes, mama watoto, mwisho wa siku lulululu. Mwisho wa siku lulululu. Ila safari tuongege magari.
Unasema?
Mambo ya Kajala wani, mambo ya Kajala tu, wewe umeona Poshy Queen kuna Poshy Queen yani kuna Poshy Queen tu. Hamna. Tumeshtuka, ngashtuka. Wenyewe wanasema ngashtuka.
Kwa hiyo Poshy Queen ameondoka bila zawadi yoyote.
Sasa gari. Hamna gari. Poshy Queen alikuja kwa sababu ya mapenzi. Mwenyewe alisema nimempenda Harmonize kwa sababu ya mapenzi, tukasema mapenzi. Ila yule bichi la Kikongo alikuja kwa sababu ya maslahi.
Sema Poshy Queen nimemuonea, ameondoka hata ndinga ya Poshy Queen 1, Poshy Queen 2.
Ndinga anayo, BMW anayo.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na umeona kitu ambacho alikiposti siku ya leo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana, au sio? Harmonize bwana leo ameposti clip ya mrembo huyo Malaika Cute, pisi moja iliyonyooka, pisi ya kwenda kwelikweli, pisi ambayo leo kila mtu amekomenti kwa mtazamo wake namna anavyomuona Malaika Cute. Kuna comment pale ya DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku, amecomment asema kwamba bombo kra, Harmonize kumekucha kumekucha. Hiyo ilikuwa ni comment ya Mwijaku, na inavyoonekana Mwijaku ndiye mshenga wa Harmonize kwenye mahusiano, kwa sababu siku chache ambazo zimepita ni kwamba Mwijaku alimwalika Malaika pale Crown FM, wakazungumza wakateta mambo fulani namna gani ya mahusiano ya Malaika baada ya kuachana na Ricardo Momo. Sasa leo Harmonize amethibitisha, umeelewa hapo? Harmonize amethibitisha kwamba jamani, huenda nikadondokea hapa kwa Malaika Cute. Alikuwa mke wa Ricardo Momo huyu jamani, katoka pale kwa Ricardo Momo, kaka wa DiamondPlatnumz, au sio? Na sasa huenda mambo yakawa ni mazito. Nikaona nije hapa nizungumze na MENEJA Dingano anipe mtazamo wake, amepokeaje shemeji mpya mjengoni, shemeji ambaye amekuja kurithi nafasi ya Poshy Queen baada ya kupigwa chini. Na sasa Poshy Queen yupo Dubai anakula bata za hapa na pale baada ya kutendwa ama kuachwa na mwanamuziki Harmonize. Sasa Dingano huyu hapa azungumze namna alivyompokea shemeji mpya Malaika ndani ya mjengo wa Konde Gang, au sio? Tukapiga story na Dingano ndani ya PTV Tanzania.
Ukiona ngoma inavuma, ujue atakupasuka.
Kulipuka ngoma.
Kwa hiyo naye Harmonize kwa haya mambo anaanzisha anzisha haya, na yule ndio hivyo tena, watoto wa kike tayari kichwa kimeshamjaa kama dumu, mwisho wa siku unaweza kujikuta kwa mjengoni.
Kwa
Inawezekana kwa sababu mapenzi bana, mapenzi nyoko. Mapenzi yana adabu.
mapenzi hayana adabu.
Hayana adabu. Malaika tatizo naye afanye mazoezi basi. Mwili kaa dumu tu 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 tu. Atakuwa akitembea awe kama nani, kama Kajala vile au kama nani Poshy Queen. Sema kama atakuwepo basi Harmonize atampeleka gym. Atamwambia hapa tusogeza tumbo, weka hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ila safari tuongege magari.
Unasema?
Mambo ya Kajala wani, mambo ya Kajala tu, wewe umeona Poshy Queen kuna Poshy Queen yani kuna Poshy Queen tu. Hamna. Tumeshtuka, ngashtuka. Wenyewe wanasema ngashtuka.
Kwa hiyo Poshy Queen ameondoka bila zawadi yoyote.
Sasa gari. Hamna gari. Poshy Queen alikuja kwa sababu ya mapenzi. Mwenyewe alisema nimempenda Harmonize kwa sababu ya mapenzi, tukasema mapenzi. Ila yule bichi la Kikongo alikuja kwa sababu ya maslahi.
Sema Poshy Queen nimemuonea, ameondoka hata ndinga ya Poshy Queen 1, Poshy Queen 2.
Ndinga anayo, BMW anayo.
Sema mwamba atuli kwenye mahusiano, shida nini?
Sasa watu wao ndo watulie. Wao ndo watulie.
Kwa Harmonize sio.
Wao sio wanaamini pao wanakuja kuokota. Sasa Harmonize sio mtu wa hivyo.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Harmonize yani sio mzinguaji kwenye mahusiano, lakini hawa mademu ambao anakuwa nao.
Chukua hii wa Makonde au watoto wa Kusini. Wolper aliongea hiyo. Na nukuu sentence ya Wolper. Kipindi kwa Harmonize anakuambia wa Makonde sijajua. Lakini kwa huyu Harmonize ni mwanaume ambaye anajali. Ana kila sababu ya kuitwa mwanaume.
Sisi tu hatujatulia. Sasa ongea hapa. Wopa kuongea. Harmonize ana shida kwenye mahusiano. Ana mbambamba kwenye mapenzi, ana shida kwenye mahusiano. Harmonize yuko tayari nusu ya benki ampe mwanamke hela.
Nusu ya benki. Chukua hiyo.
Anaingia miguu miwili kwa sababu anajua kabisa yes, mama watoto, mwisho wa siku lulululu. Mwisho wa siku lulululu.
Kwa hiyo Harmonize akipenda naingia mzima mzima.
Sisi wa Makonde tulivyo. Sasa kazi kwako. Sasa sisi tukipenda pap moja kwa moja ndio tunagundua mapungufu ya mwanamke yako wapi. Unajua ukipenda pap ndio unagundua mwanamke yako wapi mapungufu yake. Kwa sababu ukipenda chubwi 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 chubwi, si utakuwa unashindwa yani utashindwa kujitosheleza, si ndio bana, mapungufu ya mtu wako. Ila ukiingia chubwi, si umempa kila kitu. Sasa unakaa sasa, huyu kila kitu nimempa. Ah, subiri niangalie. Hii simu zote tunazoita za nini mama? Nani huyu? Ah, huyu Saidi Abdalla Kiuno. Amefanyaje? Pokea simu. Ah, mmetulia. Mnakula pizza kidogo, simu nyingine imeingia. Umenyelewa sijui? Maana yake huyu mwanamke amepewa kila kitu ila ameshindwa kujishika. Upo? Na ndio maana Harmonize akipenda amependa. Kwani Kajala tulifanyaje?
Kajala.
Tulivyomchukua mara ya kwanza shadi pesa tulimvesha. Mara ya kwanza ile?
Pete mlimvisha mara pili.
Mara ya kwanza tulimpenda eh? Si ndio? Mara ya pili tukamvisha nini? Pete.
Na bango juu.
Hatujamwekea bango. Unajua lile bango kulipia kwa mwezi bei gani?
Milioni 5 hivi.
Hatujamlia milioni 5 mchezo. Ah, lile bango limekaa miezi mingapi pale? Au miaka mingapi? Tunamlilia rudi mjengoni. Upo. Alivyorudi hajakuta Kajala 1 Kajala 2. Zote ni range.
Zote ni range.
Alafu kuna watu wanamtumia laki afu anataka change. Maana yake Harmonize alishaona kwamba kuna watu wanamtumia hela afu anataka change, ndio maana aliimba. Kajala 1 Kajala 2. Alafu kuna vibopa vinamtumia Kajala hela. Alafu vinahitaji mzigo. Mzigo ndo change maana yake. Sio laki ile irudishwe 30,000, a a. Yaani ukipewa hela ndio ukatoe. Ndio change. Ndio maana Kajala 1 Kajala 2 zote ni range, alafu nyinyi vibopa mnatuma hela, alafu mnataka change. You know what I'm saying? Hatukumpa. Lakini baadaye tukaja kujua mapungufu yake kwamba ni mtu ambaye kumbe wa dambo, ni mtu wa kudambua dambua, au sio bana? Tukamtuliza. Au sio? Tukamleta nani? Poshy Queen. Sex lady, au sio bana? Kiuno kiuno, tumbo tumbo, hips hips, sura sura. Mtoto mashallah. Umeona sijui? Naye katuletea mambo yale yale, au sio bana? Ya kungunya na chawa na kupe naye tumempepesa. Maana sijui? Kwa
Anayekuja mpya.
anayekuja mpya ndo nasikia tu sijui Malaika, sijui nani, sijui nani, na yeye mwenyewe amempost sijui, lakini sitaki kujua. Lakini kama akija itakuwa vizuri, asivyokuja itakuwa vyema.
Inasemekana kwamba Poshy anaumia sana kupata mrithi.
Malaika akija itakuwa vizuri, asivyokuja itakuwa vyema. Poshy Queen akiumia itakuwa vizuri, asivyoumia itakuwa vyema. Poshy Queen naye pia akirudi mjengoni itakuwa safi, asivyorudi apepee, yote heli. Kikubwa sisi tunataka tulizo. Sasa wewe unafikiri Zuu atamlea nani? Harmonize anamtaka mtu wa kumlea Zuu. Sasa kila akimtafuta kumlea Zuu hayupo.
We.
Kila akimtafuta kumlea Zuu hayupo. Kila anayekuja anakuja kwa maslahi yake. Harmonize kashachachuka sasa hivi, hayupo huko. Akiona tu unajua nyoka, unajua ukishaumwa na nyoka, jani likidondokea tu umeshtuka.
Yani
Unajua ndio yeye tena anarudia tena nini? Kumbe wapi? Kwa hiyo lazima uone ngashtuka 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 ngashtuka. Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku tunachokizungumzia hapa ni mahusiano ya Harmonize. Harmonize kwa sasa tunaomba magoma makali. Kwanza mara ya mwisho nimeona post ya Idrisa Sultani hapo. Anasema we Makonde bora uumizwe. Yaani bora upigwe chini, bora uachwe, bora uumizwe, yani mpaka ufe. Kwa sababu ukiumizwa sisi huku mtandao tunapata nyimbo tunapata hit song. Yuko sahihi yule Idrisa. Mimi niko naye pamoja.
Idrisa Sultan.
Mimi niko naye pamoja. Katika mashabiki hao wote wanasema kwamba Harmonize akiumizwa wanafurahi kwa sababu ndo anatoa magoma makali. Mimi nimo.
Nimeona pia hata Haji Manara amempongeza Harmonize kwamba da kijana, ngoma zako nzuri, lakini ukitoka kwenye kifaru unaenda kwenye tembo sasa.
Sio kwenye Twiga. Tulikuwa na Twiga. Tulipotoka kwa Twiga tukaenda kwa Kifaru. Tulipotoka kwa Kifaru tukaenda kwa Tembo. Tulipotoka kwa Tembo sasa hivi tunaenda kwa Boko. Ndio huyo mwenyewe msema nyinyi sijui huyo nani huyo.
Kwani ngoja kwanza, kati ya Poshy Queen na Malaika, kati ya Poshy Queen na Malaika, nani kifaru na nani tembo? Yaani Poshy Queen na Malaika. Kuna
Posho Queen Tembo. Poshy Queen Tembo. We, huyu nani huyu Malaika Kifaru huyo?
Uone kijua kifaru vizuri. Haji Sunday Manara ndo amezungumza, sio bana? Na swali lako ni kwamba mimi niko pamoja na Haji Manara, au sio bana? AKA Bugatti, sawa bana? Kwamba Poshy Queen ni tembo, sawa bana? Malaika Cute kifaru. Uone kijua kifaru wewe? Kifaru babu akiingia bomu, akiingia risasi, yaani kifaru kikija hivi babu, unajua kifaru kinaweza kikapita hapo chini, yaani kikapita upande huu kikatokea upande hivi, unaona maana faru?
Kifaru. Kifaru.
Kifaru. Kifaru vitani ndugu yangu, magari yote yatalipuka, kifaru ipo. Hailipuki ile kifaru. Sinatumia macheni ile. Inazunguka hivi. Labda ufunue pale juu tie bomu, lakini tofauti na hapo baba. Poshy Queen tembo. Huyu malaika huyu kifaru. Wewe usimuone. Ndio maana Manara akasema hivyo. Wafikiri Manara amemaanisha nini? Sunday Haji Manara amemaanisha kwamba mdogo wangu umetoka kwenye utembo unakimbilia kwenye kifaru. Kifaru ndio hichi kipya hiki ambacho nyinyi mnakiintroduce sasa hivi, ambayo ni nani? Malaika nani? Malaika Cute. Sawa bana. Lakini ukienda ndani kabisa, au sio bana? Poshy Queen iko Dubai, si ndio? Sasa akichelewa tu kifaru kimeingia wapi? Kwa tembo. Unajua kifaru kikiingia kwenye tembo, unajua hivi, unajua kifaru kikiingia mbugani, tembo anakimbia. Kifaru kinazoa kila kitu babu.
Kifaru.
Kifanya hamna simba, hamna tembo, hamna mti, hamna kilima, yeye anafumua fumua, inabaki lami tu. Cheupe. Ndio maana Manara amekuambia ndugu yangu, umetoka kwenye utembo unaenda kwenye kifaru. Umeelewa sijui? Tembo ndio Poshy Queen, kifaru Malaika Cute. Ndio kamaanisha hivyo.
Yaani ikitokea kabisa rasmi Harmonize na Malaika wakaingia kwenye mahusiano, unadhani kuna mmoja huenda akaja kufurahia ama kuna mmoja akaja kujuta?
Kuna mapenzi mnavyokuwa pamoja wote mnafurahia. Wote mna enjoy. Mna enjoy nje mchana hadi usiku ndani. Wote mna enjoy. Ila sasa chachu inakuja kwenye kuachana. Kwa sababu huwezi jua kwamba kwenye kuachana kila mmoja na sababu zake. Labda mmoja kamchoka mwenzake au huyu kamchoka mwenzake. Sasa sababu za ndani sisi tunakuwa tuzijui, wanazijua wa wenyewe, anakuambia ndani anabaki kwa ndani. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku nani Malaika Cute akiingia mjengoni sawa tu. Kwa sababu tunachokitaka sisi Harmonize hapate tulizo la moyo, na Harmonize Zuu naye anatakiwa hampate mama kumlea. Sasa unafikiri leo huyu, kesho huyu, kesho huyu, kesho huyu. Kwanza kidini haipendezi. Na hata mimi Harmonize hivi naweza nikamwasi kwa hili kwamba sio vizuri. Sawa bana, tafuta mwanamke ambaye una uwezo ukawa naye akakulelea Zuu, aiza, si ndio bana? Bora ukae single kabisa mpaka mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akudondoshie mwanamke ambao utaoa, mambo mengine yataendelea. Lakini hawa visichana vya mjini mjini hawa vya 2000 hivi, vya 2003 hivi, havina mipango.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.